Ibada iende hivi. Anza na maombi lisali zima. Baada ya pale ifuate darasa. Baada ya darasa hitimisha kwa maombi mazito. Baada ya pale wapande watu wasifu. Na wenyewe wasifike tu kuanza haleluya haleluya tumwimbie Bwana. Waanze na wenyewe kwa maombi. Anza kwa maombi. Piga maombi. Wanaimba. Tunamaliza. Nakuja sio kitu gani? Kwa maombi. Ndio maana ukifuatilia ibada zetu ni maombi, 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 maombi. Lakini angalia Biblia inaonyesha kumbe maombi yanaleta neema za Mungu mahali wanapoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe unapompata Bwana, yeye atakwambia hili jambo sio la kuendelea kuomba hivi unapoomba. Hili jambo limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa. Ili utoke hapa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na anakupa na uwezesho wa kufanya. Kwa sababu mimi aliponiambia kila siku na lisali moja la maombi, akanionyesha na mtu wa kuomba naye kwamba utakuwa unaomba na wewe. Tulianza na mtu mmoja, baadaye wengine wakajiunga. Tulidumu. Kadiri tumedumu hivyo, kanisa likawa linakuwa, kanisa likawa linakuwa, kanisa likawa linaongezeka, kanisa likawa linaongezeka. Wakafunguliwa watu. Wakafunguliwa watu. Wakafunguliwa watu. Ndio maana nasema waliopita hapa kama wangesema nakaa, maana yake kanisa litakuwa liwe uwanjani kule. Hawana idadi. Japo vita bado ipo, vita ipo kila siku. Tunajua hiyo haikomi mpaka unaondoka. Lakini uwezo wa kuzuia tena walishinda. Kwa hiyo hata la kwako hilo, tafuta Mungu. Ukimpata atakuonyesha kupataye kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utampata. Twende tumalize na Luka. Tutamaliza na Yeremia. Twende Luka 19:8 mpaka 10. Luka 19:8 mpaka 10. Luka 19 mstari wa 8 anasema hivi. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii ninyi ni kwa mamlaka gani ninatenda mambo haya. Akaanza kuambia watu kwa mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba. Sinasoma hapo hapo. Sio hapo eh. Luka 19:8. Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 10. Sio ndo hapo hapo? Eh? Hapana. Hebu soma wewe pa kwako panasema. Hebu mmoja tusomee. Mimi macho wakati mwingine macho nashindana nayo. Mabalbu yenyewe haya ni jina tu balbu. Yana mwanga hata tochi na unafu.
Luka 19:8 anasema Zakayo akasimama. 19:8 anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa ila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Angalia, Yesu anakuja duniani. Lengo la kuja duniani alikuja kututafuta sisi na kutuokoa tulikokuwa tumepotelea. Ndio maana na yeye alipomtafuta mwanadamu alimpata Zakayo. Zakayo alikuwa na matabia ya ajabu ajabu. Baada ya kumpata akamtoa kwenye zile tabia za kujilimbikizia mali, akaanza kugawa mali kwa maskini, akaanza kuwarudishia aliyowadhulumu. Kwa hiyo na mimi hivyo hivyo ninapompata Bwana kuna Kuna mambo yatatokea kwangu. Wewe ukampata Bwana ukabaki hivi. Angalia badiliko la Zakayo baada ya kukutana na Bwana. Na ndivyo na wewe unapompata Bwana lazima badiliko litokee. Lazima litokee. Litatokea hata kwenye uchumi wako. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, watu wengi hawajui mambo haya. Nikwambie tu mambo ya rohoni yalivyo yako hivi. Wewe unapokuwa unamtegemea Mungu, huna ushirika na shetani, simama na huyu Mungu kindakindaki. Usisimame njia panda. Kwa sababu gani? Shetani ni roho ambayo jana tulijifunza ni kama simba ngurumaye anatafuta mawindo. Ni roho ambayo inafuatilia sana maisha yako kuliko unavyojua. Inafuatilia sana kila unachojaribu kufanya kwa karibu sana ili aharibu. Hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo usiposimama kisawasawa na Mungu, lazima atakuharibia. Lazima atakuharibia. Ndio maana naonaga mimi kwenye biashara za watu wengi, kwa shetani hayupo, kwa Mungu yuko vuguvugu. Haya majamaa yanaharibu. Yanaharibu. Kwa sababu yenyewe ni roho ambayo sio mpaka uikaribishe. Iko yani inakutafuta wewe usiku na mchana. Inakuwinda wewe usiku na mchana. Yaani bila wao kufanya uharibifu hawana raha. Ni lazima wafanye uharibifu fulani ndio wajisikie. Fikiria wanachokifanya. Anaweza akaletewa mtu dawa inayo labda dawa inayoua biashara. Ameletewa kutoka na mchawi wa labda yeye yuko Dar es Salaam, ameletewa na mchawi wa Uganda au wa Kenya, au tu ametoka Tanga. Anamwambia bwana, hii dawa kiboko kwa kuua biashara za watu. Kwa hiyo anapoipata anasema ngoja tutesti. Ngoja tuifanyie majaribio. Wanafanyia majaribio wapi? Kwa wewe ambao huna Mungu. Kwa wale ambao hawana Yesu. Yale majaribio yanafunga. Na yakishafunga panabaki pamefunga. Labda amepata dawa ya kifafa. Wanasema tutesti kwa tutesti tuone kama inafanya kazi. Wanatesti kwa watoto wako au kwako au kwa mtu yeyote. Na wakishaweka kile kifafa, yani yeye anajua kuweka juu kutoa. Usifikiri wakishajaribu atasema kweli inafanya kifafa, tutoe hichi kifafa. Tumwekee yule ambaye tutataka kumwekea. Ile testi yao inabaki pale pale. Angalia juzi tulimwombea mtu mmoja hapa. Nilipomwombea akanisimulia. Kwanza alianza kuja kunisimulia aliyepitia. Akawa ananiambia mimi unaponiombea Mama Jeshu, akawa ananiambia unaponiombea huwa naona mtu amesimama upande ule ananikasirikia. Alafu yule mtu ana mkono mfupi umeoza. Yaani ninapomwombea hapa anamwona mtu kasimama kwenye hapa. Anamwambia wewe, kwa nini umeingia hapa? Alafu wanapambana waje wamtoe, wanashinda. Kwa hiyo anakuta anamwona wakati mwingine amesimama, wakati mwingine amesimama. Kwa hiyo vile tunaongea na nisimulia yakawa yamekasirika. Anasema nilipofika nyumbani na kaanga biashara yangu, anakaanga karanga. Na kaanga zile karanga ili nikauze. Anasema nikaiona tena ile roho imejitokeza katika roho. Kwa nini umetoa siri zetu kule kwa mchungaji? Wana hasira. Na anasema alichofanya akaruka yule mmoja, akaja akatua kwenye zile karanga, yani zile anazo karanga. Akatua mle kwenye karanga ndi, alafu akarukia nje. Anasema nikakaanga zile karanga nikamaliza, yani akatua karuka ukutani akaenda. Nikamaliza nikazifunga vizuri, peleka mjini, hakuna iliyouzika tena. Unaweza kaelewa tu mchezo aliofanya. Sasa unakuta mtu kwa shetani hayupo na kwa Mungu hayupo, yuko hapa katikati. Huyu mtu ni hatari. Au yuko hivi, kwa shetani kidogo, kwa Mungu kidogo, yuko hapa. Huyu mtu atampitia. Kumbukeni ile andiko anasema kuna wenzenu, ndugu zenu, mateso haya yanawapitia kule nje, kule duniani. Lazima jijue kwamba mimi nimeamua kumtegemea Yesu. Kwa hiyo mvae kihalisi. Hata kama unafanya kitu kidogo, hicho hicho kidogo atakiwa. Sasa angalia kwenye karanga kuna faida ngapi? Wamepitisha mguu hivi, wamerukia nje. Anasema nimepeleka zile karanga, haijatoka hata moja. Na baadaye juzi tumemfungua, akamwambia.
Akatuambia naenda kumwambia mwanangu awaletee msudu. Mnakumbuka akatuletea karanga. Wangapi tulikula zile karanga? Kaleta mifuko mingi, mmekula wengi, hamnyoshi mikono. Hao hawapo waliokula karanga. Hawapo wengine waliokula. Sasa tulikula wengi. Karanga za 500 500, kafunga kazipukucha kabisa, ziko kama korosho, ziko smart lakini haijauzika. Ndio unaona nashuhudiwa nikienda kwenye videli vya watu kununua tu kitu. Roho ananishuhudia kinachoendelea pale. Unatamani huyu mtu amjue Mungu, lakini fahamu wake unajua tu kupika mihogo, kupika maandazi, kupika bagia. Anahangaika, nafikiri bila Mungu atatoka. Anaishia tu kutengeneza madeni, kutengeneza. Mwishoni kuna duka haendi kwa sababu alikopa ngano, ameshindwa kulipa. Mwishoni kuna duka haendi, alikopa mafuta ya kula, ameshindwa kulipa. Lakini alipokopa Mungu alitaka uuze, upate faida, rudisha cha watu, ubaki na faida. Kwa nini upate eneo? Shetani amekata kilako eneo hili. Hakuna atakayefanya biashara bila mimi. Hakuna atakayeweka biashara eneo hili bila mimi. Akaenda. Kwa hiyo unakuja umeweka biashara yako kwenye eneo la shetani. Angalia inaposema hivi, shetani ni kama simba angurumaye. Tabia ya simba ni kama tabia ya mbwa. Mbwa ana tabia moja, anapofika kwenye mtaa, labda unafuga mbwa mtaa huu, anakojoa kojoa hivi. Anakojoa kojoa, anakojoa kojoa, anakojoa kojoa. Akija mbwa mwingine akinusa ule mkojo, anajua ile eneo lina mbwa, limeshamilikiwa. Hujawahi kuona mbwa unatembea naye kidogo vimikojo, anaenda mahala pengine tena anawekea kwenye mti vimikojo pale, anakata mtaa kwamba eneo hili la kwangu, eneo hili la kwangu. Sasa tabia hiyo na simba naye tabia hiyo hiyo ya kujimilikisha maeneo. Na Biblia inaposema shetani ni kama simba, shetani naye ana tabia hiyo hiyo kujimilikisha eneo. Unaona, mimi niliingiza huduma hapa, kumbe shetani alishajimilikisha ile eneo, kawapa wale majamaa. Kwa hii huduma isingeinuka kwa sababu lilishamilikishwa. Ndio maana kwa kumtafuta Bwana akaniambia siri ya hili eneo. Pigiza hawa ili umiliki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta wewe unakuja na kideli chako cha vitumbua mahalo, unaanza vizuri, siku mbili wanaulizana, huyu mtu anapata wapi kibali cha kuweka vitumbua hapa? Mmempa huko wakuu, wakuu wanasema hatujampa. Huyu wa kwetu sio wa kwetu. Anafanyaje? Huyu ni wa kule. Kule kwenyewe yuko tu. Kwa hiyo kuanzia kesho asiuze hapa. Mwanze kufilisi. Unaona inaanza kuhangaika, inaanza kuhangaika. Unarudi na deli nzima limejaa vitumbua. Siku hiyo mnakula, watoto walikuwa wanapenda vitumbua, wanakula mpaka wanaviangalia. Kwisha habari yako. Unacheka. Hivi vitu vinaumiza. Na ndio kinachoendelea leo mitaani humo. Wewe fuatilia, fanya tu research kwamba toka umeanza hii biashara atakwambia duka fulani nilianzia, saa hizi siendi tena. Kwa nini? Nina deni kule karibu la 50,000. Mwenyewe una shilingi ngapi? Ana mtaji wa 18,000. Sasa huyu anazalisha deni, anatengeneza madeni, anafanya biashara ya kutengeneza madeni, sio biashara ya faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza umtafute Mungu, yeye atapita kwenye hilo eneo akiachilia hukumu ya haki, akulisishe mali wewe unayempenda. Si ndivyo anavyosema, na wapenda nipendao wanitafutao kwa bidii, utajiri na heshima, tena utajiri udumuo na haki pia uko kwangu. Natembea katika hukumu, katika njia ya haki, niwalisishe mali wale niwapendao. Niwalisishe mali wale niwapendao. Kwa hiyo anapita na kurithisha kwamba nimekurithisha hapa, fanyia biashara hapa. Nimekumilikisha hapa, fanyia biashara hapa. Akishakumilikisha hakuna tena kufanya. Kama sisi hapa tumeshamiliki kiroho. Japo eneo sio la kwetu, lakini kiroho tumemiliki. Ndio maana unaona hawezi kufanya kitu, tumeshamiliki. Ndio maana unaona linapingwa sana kanisa. Tumeshamiliki, tumeketishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Lazima mtafute Mungu, yeye ndo atakwambia. Tumalize na Yeremia 24:6 mpaka 7. Yeremia 24:6 mpaka 7. Naomba msomaji anisomee. Yeremia 24 mstari wa 6 Na wa 7.
Yeremia 24:6 mpaka 7 inasema, kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema, nami nitawaingiza katika nchi hii tena, nami nitawajenga, wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa.
Soma kwa sauti.
7 anasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana nitawarudia kwa moyo wao wote.
Anasema watanijua, nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu, kwa maana nitawarudia kwa moyo wangu wote. Anaposema watanijua, maana yake wataniona. Uwezo ukasema fulani namjua wakati hujawahi kumuona. Tunasema tunamjua Mungu kwa sababu tumemwona kwenye matukio mengi sana. Mimi ninaposema namjua Mungu, nimemwona kwenye matukio mengi. Nikisema simjui nitakuwa mwongo. Nimemwona akimponya mamangu kutoka kwenye ukichaa kuwa mzima mpaka leo, na wale waliohangaika nao wamekufa. Nimemwona kwenye vitu vingi. Mimi mwenyewe watu walikula kiapo, haki ya Mungu, huyu jamaa akishuka huko harudi. Na kweli walituma silaha ambayo kibinadamu nisingeweza. Ninaona, nikaona kwa macho haya ya nyama katika ulimwengu wa roho, lile jitu lililotumwa linauawa machoni, naona. Na baada ya lile silaha walilolituma kuuawa, wale walio hapa wamejiuguza karibu miezi 6. Na anaumwa yuko hospitali, anatoa maagizo, msimwambie jamaa. Kwa nini wasiniambie? Wao wanaamini mimi ndo niliwapiga, kumbe Mungu amewapiga. Namjua, nimemwona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima umtafute, lazima utake kumjua Mungu. Ukimjua, ukizijua njia zake, kumbuka hili somo linalosema ni maombi ya kumwomba Mungu akujulishe au akufunulie njia zake. Ndio tupo kwenye kipengele cha aina tatu ya maombi: kuomba, kutafuta na kubisha. Ombeni nanyi mtapewa, maana kila aombaye hupewa. Anza, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kwa hiyo tafuta umwone Mungu. Wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana asifiwe sana. Tafute Mungu. Ukimwona Mungu yote atakuwa sawa. Simama kwa miguu yako.